Dunia, dunia mapito. Dunia, dunia mapito.
Amka tena kabla ya jua, mtaa umejaa kelele na vumbi. Ana miaka 10, moyoni mzee anaficha maumivu kwenye udi. Oh. Anafahamu majina ya mitaa kabla ajue herufi darasani. Anafukuza njaa kwa kuiba, halafu analala kwa sakafuni. Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi. Kati ya giza na taa za duka, anasema, Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio.
Dada.
Dunia ya mapito, nisipote njiani. Oh, anawajua wauzaji kwa majina, hawajui jina lake halisi. Anaambiwa beba, kimbia, tumechelewa. Anaficha hofu nyuma ya tabasamu chafu.
Sende glass.
Wengine wana begi, kalamu, daftari, yeye ana mfuko na siri chungu. Anajua polisi kwa sura, si kwa sheria. Maisha yamekuwa somo lisilo na mwisho. Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi. Kati ya giza na taa za duka, anasema, Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio. Dunia ya mapito, nisipote njiani. Oh, kuna sauti ndani yake inasema, bado bado kuna kesho, bado kuna mwanga kidogo, kuna mkono utakaovuta juu ya matope, kuna mtu atasema hii siyo hatima yako. Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi. Kati ya giza na taa za duka, anasema Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni.
Dada.
Naambia mdogo wangu.
Dada, mteja alikuwa anakula hapa, amedondosha pochi yake.
Leta tumhifadhie, huyo atarudi.
Nisipote njiani. Oh.
Basi sawa, wewe endelea na kazi zako.
Sawa.
Nisipotee. Dunia ya mapito, nisipote njiani. Oh.
Biashara ni nzuri sana.
Sawa.
Sema kama tutatanua wigo na kupata watu wa kazi, naamini tutanufaika mno.
Soko kiujumla lipo. Tunachohitaji tupate watu wenye ujasiri na uwezo wa kutunza siri, lakini kiukweli soko lipo. Changamoto kwenye hawa watu, je, tutawapata?
Hilo ndio tatizo, kupata mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye yupo makini ni issue. Lakini kikubwa ni kupambana ili kujua tuna Tunawapata vipi hao watu?
Lakini hii kazi zetu siri pia iwepo, sababu unaweza ukawa mwaminifu lakini kama huna siri bado ikawa haisaidii.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Marahaba.
Naomba msaada. Chochote mtakachosaidia.
Ana shida gani huyu mwenzio?
Haoni.
Se. Amezaliwa nayo hilo tatizo au amelipata tu kubwani?
Amezaliwa nayo.
Se, pole kijana.
Asante.
Mambo ya dunia Mungu mwenyewe ndo anaandika. Ndugu yangu, msaidie kama kuna kiwango chochote cha kumsaidia, tumsaidie. Maana si unajua haya matatizo.
Sikieni hiyo itasaidia. Na mimi tulimaliza hili.
Kaka, umedondosha hapo.
Wewe si ni kipofu? Umeonaje chini kama kuna pesa?
Unaona? Kipofu hawezi kukwepa lile jiwe la pale.
Kwa hiyo kaka, kumbe ulikuwa unamwangalia toka kule?
Toka muda nimemuona. Hivi unajua kama nimedondosha makusudi hii pesa? Wewe ni kipofu? Ha? Kipofu wewe? Kwa nini unadhulumu watu kwa kugombea wewe kipofu? Kwa nini unadhulumu watu? Ha? Ha? Unaogopa kipofu ha? Kwa nini?
Sasa mwache kwanza kaka Seba. Hebu simama.
Sikia. Ukitaka ni pesa, ukitaka kila kitu, ukitaka maisha mazuri, hautaki kuwa na maisha hayo ya kuombaomba.
Kijana, unaweza kazi? Tumekusamehe. Lakini pia kazi umepata. Tunachoomba uwe mchapakazi, mwenye ujasiri na mwenye siri. Sawa sawa? Kwa tunaomba kesho asubuhi uje hapa hapa tulipo.
Sawa.
Chukua na hiyo iliyodondoka hapo, iliyodondoka.
Dunia ya mapito, nisipotee njiani. Amka tena kabla ya jua, mtaa umejaa kelele na vumbi, ana miaka 10.
Ela. Sijui mwenye pochi yangu. Maana wala sijui wapi nilipoiacha.
Tunu! Njoo na pochi yangu. Hebu nishike basi. Pochi yako ya.
Asante sana. Maana nilishafika mbali. Ila nilishindwa kuendelea na safari kwa sababu ya hii pochi.
Pole sana kaka.
Asante. Mimi nikushukuru sana.
Usinishukuru mimi. Inabidi umshukuru mfanyakazi wangu maana ndo amekuokotea.
Dada. Asante bwana. Lakini shika.
Hapana, mimi sitaki pesa.
Chukua, mimi nimekugea tu. Kwa ridhaa yangu mwenyewe chukua.
Tunu, chukua.
Dada, mimi naendelea na kazi.
Haya, sawa. Ile shughuli yako ushamaliza?
Bado ni changamoto kubwa sana. Lakini sikati tamaa mpaka nihakikishe nafanikisha jambo lako.
Jitahidi, Mungu atakusaidia.
Basi sawa, asante. Mimi nashukuru bwana.
Haya, karibu tena.
Moyoni mzee anaficha maumivu kwenye udi. Oh. Anafahamu majina ya mitaa kabla ajue herufi darasani. Anafukuza njaa kwa kuiba.
Pato. Pato. Umeponaje ponaje?
Niliwaomba. Niliwaambia ukweli wangu. Walipona nimechoka na uongo, waliniachia kwa kunisamehe. Lakini sitaki tena kazi za kujifanya kipofu. Kuombaomba mitaani. Leo nimeepuka tundu la kifo na niko hai.
Lile lengo nataka kulitumia kuongoza machokola yote haliwezekani bila pesa. Ndoto pekee haitoshi pato.
Nina njia bado. Niko kwenye lengo. Lakini tu nimebadilisha mpango kutafuta hela. Twende.
Unaonekana na akili sana. Twende.
Mdogo wangu, pale inabidi uwe na daftari na peni kwa ajili ya kuandika wale wanaokopa, ili usije ukawasahau. Umesikia? Maana mimi nimempenda sana kazi zako. Kwa hiyo sasa hapa cha kufanya inabidi umpeleke kwa wazazi wako. Tunu, umenielewa? Lakini nitakwambia mimi nataka unipeleke kwa baba yako na mama yako, ili nikaenda nikaongee nao. Wewe unaishi kabisa na mimi. Maana ukisema asubuhi utoke nyumbani uje kazini utakuwa unachelewa. Umesikia Tunu? Tunu.
Sawa. Ila nakuomba niache mimi nikaongee nao. Kesho nitakupa jibu lako.
Sawa. Inabidi nipe jibu. Unajua kesho ni off. Kesho inabidi tufanye usafi. Tukishamaliza kufanya usafi, ukishanipa jibu mimi naenda kwa wazazi wako kuongea nao.
Sawa. Bye dada.
Haya bana, poa.
Sawa.
Haya.
Hebi Datuni.
Shwari. Maelekezo yangu umeyashika kwa kuja ofisini kwangu?
Njoo nimeyashika, bwana kana kuja kazini kwako.
Haya, twende sokoni.
Sokoni?
Ndiyo.
Haya, twende.
Analala kwa sakafuni. Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi, kati ya giza na taa za duka, anasema Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio, dunia ya mapito.
Nilihangaika kukokotea ili nikuletee.
Na kwa nini uhangaike kwa kazi nisiyojua nitaiacha lini?
Na kiu ya kujua kwa nini naishi maisha kama yetu.
Mjukuu wangu, kuzaa si kupata. Mimi nilitoka mkoani, nilikuja kwa mwanangu kwa ajili ya maradhi. Nilipofika, maisha yalikuwa ya amani na furaha.
Lakini baada ya mwezi mmoja kupita, mwanamke alibadilika, akamrubuni mpaka mwanangu, akawa ananijibu ovyo, akawa hanithamini kama mimi ni mama yake mzazi. Siku moja pindi nikiwa chumbani, walinifata, waliniburuza kama mwizi, eti kwa sababu walienda kwa mganga na kuambiwa kwamba mimi ni mchawi, namtaka mtoto wao kichanga aliyeko tumboni. Niliondoka usiku ule pasipo kujua naelekea wapi. Nilihangaika nikapata hifadhi ambapo nipo mpaka leo.
Sasa nimeamini kuzaa sio kupata bibi. Nilidhani nina matatizo kuliko wenzangu, kumbe hapo ni mizigo mizito ya matatizo kutoka katika ya maisha. Mimi nilitoka mkoani kuja Dar kwa mjomba. Wakati tumeshuka basi la mkoa toka kituo cha daladala, usafiri ulikuwa shida siku hiyo, ulikuwa kugombania. Wakati daladala limepita, mwenzangu akafanikiwa kuingia, mimi nikabaki, nikakaa chini, nikapiga kelele nikisema atanisikia, lakini hakunisikia. Nikaamua nikae, labda atakuja kunifuata. Basi nikakaa mpaka kiza kikanifikia, nikaamua niondoke. Sehemu nayotembea sikujua, ndipo nikakutana na anga wenzangu, ndo mpaka leo nipo huku. Sijui kama familia yangu itakuja kunichukua.
Ipo siku wataonana tu na wazazi wako.
Sidhani, maana muda umeshaenda.
Maisha yamekuwa somo lisilo na mwisho. Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi. Kati ya giza na taa za duka, anasema Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na mililio. Dunia ya mapito, nisipotee njiani.
Moyo, mbona upo peke yako? Wengine wako wapi?
Sijajua, maana nimerudi muda, nikaamua nicheze peke yangu kwa sababu wenzangu siwaoni.
Sifa, acha tuwasubiri ili nigawe kwa pamoja.
Sawa, tuwasubiri. Datuni, ni nini iko?
Acha muda ufike.
Sawa, kaeni chini.
Nilikuacha mbele ya ndugu yako Tambe, sikuwa mimi mjinga. Nilijua ipo siku tutakutana kwa wawili, ambaye ndo leo.
Nisikilize mali ya Mungu. Sitaki ugomvi na wewe. Leo sipo kishari. Niache tu niendelee safari zangu.
Maumivu kwenye udi. Oh. Anafahamu majina ya mitaa kabla ajue herufi darasani. Anafukuza njaa kwa kuiba, halafu analala kwa sakafuni. Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi. Kati ya giza na taa za duka, anasema, "Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio. Dunia ya mapito, nisipote njiani." Oh, anawajua wauzaji kwa majina, hawajui jina lake halisi. Anaambiwa, "Beba, kimbia, tumechelewa." Anaficha hofu.